Kufuatia kamati ya fedha bungeni kupendekeza ushuru wa bidhaa kwa mafuta kuongezwa hadi asilimia 16, wataalamu wa uchumi kutoka kampuni ya PKF wanaonya kuwa athari yake itakuwa katika kila sekta na itahatarisha nafasi nyingi za kazi pamoja na kuongeza gharama ya juu ya maisha.
Issue of public transportation, the fares will go up. That's the first thing. But then remember, for any agricultural produce to be lifted from the farm to the market is normally transported. That impact will also obviously be translated to the price of food items when it comes to manufacturing. So that's an added cost that will come towards the price of commodities from a manufacturing point of view. And obviously the issue of the cost of power and electricity is one of the deterrents to a lot of investments in Kenya.
Licha ya makato ya hazina ya nyumba kupunguzwa hadi asilimia 1.5, serikali bado imetakiwa kutoa uhakika kwa Wakenya ya jinsi mradi huo utatekelezwa.
What certainty or what assurances or what safeguards are in place to ensure that the funds under this housing fund are properly managed and there is accountability to the use of these funds, and the assurance that each and every person who has contributed to the fund will actually get their money back.
Serikali ikipania kufadhili bajeti ya shilingi trilioni 4.4 imetakiwa kuzipa kipaumbele sekta zitakazokuza uchumi na kuongeza pato la taifa.
Kenya can do better, but I think it's just a focus on the right areas. What is Kenya good at? Kenya is good at agriculture. Kenya is good at tourism, because if we retain our talent in Kenya, we can really grow our economy.
Vilevile mapendekezo yametolewa ya jinsi mzigo wa deni unaweza kushughulikiwa.
Now, there could be various solutions. One is we could ask for a debt relief. Second issue is we could ask for a debt restructuring. But remember, when you do a debt restructuring, the debt still has to be paid. The issue is that you can go to the market, you can go for refinancing.
Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.